Leo na mambo mawili tu nataka kuongea na Watanzania, lakini hasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, chama tawala na chama kilichoshikilia dola. Kwanza nataka kumshauri Mheshimiwa Rais, lakini pia nataka kumshauri Spika ajaye wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili swala la wabunge 19 wa CHADEMA, lakini pia na wabunge wa vyama pinzani vingine au wabunge wa viti maalum. Mheshimiwa Rais lakini pia na Spika ajaye, hili swala nitakiwa mliangalia kwa umakini zaidi, kwa sababu kama kuna madai ya vyama vya upinzani kuhusu wale wabunge 19, haswa wabunge 19, kwa sababu vyama vingine sijasikia vikilalamika, nimesikia sana kwa chama cha upinzani CHADEMA wakizungumza sana swala la ubunge 19. Kama mtaona lina tija, ni bora mkachukua hatua. Ni bora mkachukua hatua za kisheria pia, kwa sababu kama katibu wa chama amelalamika kwamba katika barua ya kuwateua hao wabunge wa viti maalum hakuna sehemu walio saini wala mwanachama yoyote wa chama cha upinzani alisaini pale au viongozi, basi ni bora mkalichukua vizuri na mkalichukulia kwa umakini zaidi, muone ni namna gani mnaweza mkaliweka ili kuleta manufaa kwa nchi, lakini pia kwa vyama vingine vya upinzani Tanzania. Hilo swala ningependa kumshauri Mheshimiwa Rais. Lakini pili, ningependa kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi CCM. Mimi kama mwanachama wa CCM ninampongeza kwa dhati sana kwa mabadiliko yake aliyofanya ya kufanya mabadiliko kidogo ya mawaziri, baadhi ya mawaziri, lakini pia na wengine kuwabadilishia sekta na kuweka sekta nyingine. Ni kitu kizuri sana, kinafaa kupongezwa. Lakini sitarajii kuona mgawanyiko wote katika Chama cha Mapinduzi. Wale mawaziri wote mliobadilishwa na kuweka watu wengine, ni vyema tu mkatulia, kwa sababu CCM ina wanachama wengi, Tanzania kuna wasomi wengi. Sio nyewe mnaweza mkaongoza tu, hapana. Kuna vijana wengi wasomi wanaweza kaongoza. Kwa hiyo niwatie moyo tu. Mimi sipendi sana migongano, ikatokea migongano ya chama na nini. Ni mchukue ni kitu cha kawaida tu kubadilishwa, wanaweka wengine. Kama mmeweza kuongoza, ni muda wa kupokezana. Mheshimiwa Rais naye amekuja, hii ni awamu ya 6, sio awamu ya 5. Amekuja Mheshimiwa Rais, ni tunahesabu ni awamu ya 6. Kwa hiyo amekuja na mambo yake, ameona watu fulani wanafaa wawekwe. Basi mimi sipendi sana mgawanyiko. Sipendi sana mgawanyiko. Napenda tuwe pamoja, kitu kimoja, na tujenge nchi kwa ujumla. Muangalie sana, muangalie kitu kikubwa, muangalie mambo mapana zaidi ya nchi. Nchi inatakiwa tufanye vipi? Sipendi migongano. Yaani sitofurahia eti kesho na kesho kutwa nasikia sijui kiongozi huyu kaongea hivi, kiongozi hivi, wakati huo alikuwa kwenye serikali, alafu ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi akaonekana tofautiana na mwenye. Kwa sababu okay, sawa, umetolewa waziri, lakini bado ni wewe ni mwanachama wa CCM na baadhi yao wengine ni wabunge wa CCM. Kwa bado ukisema unamcrash leo mwenyekiti wako, sidhani kama itakuwa poa sana. Kwa hiyo wote tuwe kwa kitu kimoja na kuungana, tumwache mama naye afanye kazi kama tulivyomwacha Hayati Magufuli aliyofanya kazi kwa muda wote wa miaka 6 mpaka kifo chake. Basi mama naye tumwache afanye kazi yake. Kwa hiyo mimi naomba jamani, ndio maana hata clip ya kwanza niliongea, ninawashauri sana vyama pinzani, chama cha CCM na wananchi wote kwa ujumla ambao hawana chama, lakini wananchi kwa ujumla wote, tungemwacha huyu mama afanye kazi, tumpe muda na yeye, ni muda mchache sana ameanza, hata mwaka hajamaliza. Tumwache mama afanye kazi yake bila bughudha yoyote, kwa sababu ndio rais wetu wa chama na ndio amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo okay, najua mama naye anaweza kuwa na mapungufu yake, lakini anasema no one is perfect in this world. Kama ana mapungufu yake nayo tumchukue mapungufu yake, sehemu ya kumshauri tutamshauri. Uzuri bwana rais mwenyewe yuko safi sana. Yaani tumepata rais mzuri sana. Na hata mara kwanza nilisema watu wote wanaotokea Tanzania visiwani huwa ni watu sana wa haki. Wanapenda sana haki. Kwa hiyo jamani, huyu mama tumtumieni. Mimi naambia sana, huyu mama namfahamu vizuri sana, namfahamu toka akiwa waziri kipindi hicho. Kwa hiyo ni mtu ambaye hapendi ubabaishaji, lakini ni mtu ambaye anapenda maendeleo. Sasa hivi ndio rais mwenyewe. Kwa hiyo yale maendeleo anayopenda kipindi hicho namfahamu, nadhani yatafanyika na Masuala yote madai ya chama vyama pinzani na nini hata asikiliza huyu mama ni msikilizaji na afu ni mnyenyekevu. Unajua kiongozi yote lazima mzuri, lazima uwe mnyenyekevu kwa wananchi wako. Mheshimiwa Rais ana power kubwa sana, lakini naona ame cool down. Yaani ndio anavyotakiwa rais. Kwa jamani, mimi nawashauri vyote vyama vya upinzani lakini na wananchi wote wa Tanzania. Huyu mama tuache afanye kazi. Uzuri na mimi nafanya sana research, nazunguka sana, nazunguka sana. Kila anavyoingia rais wa nchi huwa napenda sana kufuatilia maoni ya wananchi, wanasema nini kuhusu rais wao, kitu gani wanaona sio kizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi nikutie moyo na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wanakupenda sana. Nimejaribu kuzunguka hapa karibuni, nimezunguka kama mikoa 6-7 kama sikosei. Nimepata maoni ya wananchi wanasema vipi, lakini pia nikapata maoni ya wana CCM wanasema vipi. Wengi wana matarajio makubwa kwako. Wana expect vitu vizuri sana kutoka kwako, wanaona kama kuna sehemu utatuvusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio maana nilisema kwamba hakuna mtu anayemlaumu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli hayati. Alikuwa ni rais mzuri, naye pia alifanya vitu vizuri, japo alikuwa na weakness hata kama zilikuwa ni kubwa, lakini no one is perfect. Kuna mambo alifanya mazuri. Kwa hiyo hakuna mtu anayemlaumu, hakuna mtu anayemtukana. Kwa hiyo na Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie sana watu wanakupenda sana. Wananchi wako Tanzania wanakupenda na wanakuamini. Na kuna kitu kikubwa wanategemea kutoka kwako. Basi mimi nikushauri tu usiwaangushe. Fanya kazi, tuko nyuma yako. Tunakupenda sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu. Fanya kazi, wananchi wote wako nyuma yako, wanakupenda sana.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.